Habari za kutwa mtazamaji wa SQF TV na kusalimu sana popote pale ulipo, karibu sana katika taarifa ya habari siku ya leo ya Septemba 3, 2025 kwa nami Pendo Gordon. Wakazi katika eneo la Kawe huko Amani, manispaa ya Kinondoni, wameomba serikali kuchukua hatua za haraka kuzuia uchimbaji holela wa mchanga unaoendelea katika bonde la mto Mbezi unaopita katika eneo hilo, ambapo linatajwa kusababisha zaidi ya kaya 100 kukadiriwa kukosa makazi ndani ya miaka 10 iliyopita kutokana na nyumba zao kusombwa na maji.
ITV imefika katika eneo hilo na kukuta zoezi la uchimbaji mchanga unaopakiwa katika malori likiendelea, ambapo wakizungumzia namna hali hiyo inavyoathiri usalama wa makazi yao, wakazi hao wamesema.
Athari kusema ukweli, kama mnavyoiona ni kubwa. Tatizo hili liko la muda mrefu tu, na sisi kama wananchi wa eneo hili tumejaribu kulikemea mara nyingi, lakini vyombo husika tunaona bado vinazidi kutuangusha.
2016 17 ziliondoka nyumba nyingi tu, lakini tulivyotoa maelekezo yetu serikalini, aliwahi kupita mkuu wa mkoa akawasimamisha, lakini usimamishaji wao haukufanya kazi. Kwa hiyo changamoto tunaendelea nayo mpaka tulipofikia.
Wakati huo wananchi hao wamebainisha kuwa licha ya uwepo wa nguzo zilizowekwa kwa ajili ya maeneo yasiyotakiwa kufikiwa na zoezi la uchimbaji mchanga, wanashangazwa na kuendelea utekelezwaji wa zoezi hilo linaloathiri mazingira.
Kwa sababu kabla ya hapo kilipita kijiko hapa, kuna mashine hapa ilikuja, hatujui ni kampuni gani, lakini walifanya kazi kwa umakini mkubwa, walisafisha mto huu ukawa umekaa sawa. Kama unavyoona hizi nguzo hizi zikawekewa pamoja na viroba, yale pale ni maji yameathiri. Baada ya muda kupita kama mwezi mmoja miwili hivi, ndio tumeona wao wachimbaji hawa wamevamia, wanakula ili eneo.
Omba kama serikali inaweza kuleta tume ya kuchunguza kwenye masuala ya rushwa, kwa sababu kinachoendelea hapa ni rushwa imetawala. Rushwa imetawala kwa sababu kila sehemu nakokwenda hamna ushirikiano unaopewa.
ITV imezungumza na viongozi wa umoja wa kikundi cha usafishaji wa mito wanaotekeleza zoezi hilo juu ya uhalali wa kufanya zoezi hilo, na hapa wanaeleza.
Jiografia ya mto hapa ndo ulikuwa mto zamani. Kwa hiyo hawa wanaolalamika wanalalamika kwa kuvutia upande wao, lakini pia kuna upande wa pili wananchi wanaumia, na kuwepo kwa mchanga huo kunapelekea maji sehemu nyingine, wewe unaona. Kwa hiyo sasa sisi tulichofanya ni kuondoa tu mchanga, tuushape mto ili maji yapate ile flow yaende baharini. Tunashirikisha serikali, serikali za mtaa wanafahamu hili zoezi.
Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan ameahidi kuimarisha sekta ya miundombinu ikiwa ni pamoja na barabara, reli na bandari kavu ili kuongeza ufanisi wa usafirishaji wa biashara kati ya Tanzania na nchi jirani. Akizungumza leo Septemba 3, 2025 katika mkutano wa kampeni uliofanyika eneo la Tunduma mpakani wilaya Momba mkoani Songwe, Daktari Samia amesema tayari hatua za awali zimeanza kuchukuliwa katika barabara na reli zinazounganisha Tanzania na Zambia.
Tunapanga kuanza kukarabati na kupanua barabara kuu ya Tanzam. Nadhani mmeanza kuona shughuli zimeanza. Barabara inayounganisha Zambia na Tanzania, Mstaafu Chongolo ameisema vizuri sana. Hiyo kazi inaendelea, tunaendelea nayo na tutaendelea nayo kipindi kijacho mpaka hiyo kazi itimie. Ukarabati wa barabara umeanza wa njia nne kutoka pale Igawa kwenda Tunduma, lakini sehemu ya Songwe Tunduma yenye urefu wa kilomita 70 na imeanza na tunakwenda kuimaliza. Vile vile tumeshaanza taratibu za kukarabati na kuimarisha reli ya Tazara ambayo ni reli yetu sisi pamoja na Zambia. Choka, mizigo inayobebwa ni kidogo, mzigo lazima hii reli tuijenge upya, tuifanyie ukarabati ili mzigo uende kwa haraka. Hilo nalo tayari nadhani tumeshasainiana na wenzetu wa China ili kazi hiyo ianze. Zaidi ya hapo, asante vijana, tunakwenda kukamilisha ujenzi wa bandari kavu yenye ukubwa wa ekari 1800 katika eneo la Katenjele, kata ya Mpemba, ili malori yasipaki barabarani, malori kwenye eneo lililokusudiwa. Pamoja na hayo, tunapoendelea mbele, tutaongeza barabara mbadala kuanzia eneo la Mwakabanga Tutaongeza eneo la maegesho ya kisasa, tutaongeza mizani ili malori yapime haraka haraka yaondoke, na tutahakikisha nyaraka zinachakatwa kabla ya magari kufika mpakani ili kupunguza muda unaotumika kusubiria hapa. Serikali na mamlaka za Zambia tutazungumza, tumeanza kuzungumza ili mamlaka za ukusanyaji mapato ya Zambia wafanye kazi masaa 24 kama inavyofanya TRA ili huduma zitoke kwa haraka. Ndugu zangu, hiyo ni kwa upande wa lango letu hapa Tunduma. Vile vile tunajipanga kutekeleza mradi wa njia ya kusafirishia umeme kutoka Iringa kupitia Njombe hadi huku Songwe katika kijiji cha Mkangamo. Umeme ule utakuwa na kilovati au ukubwa wa kilovati 730, ambapo kilovati 400 zitatumika hapa Tunduma na mkoa wa Rukwa, na kilovati 330 tunakwenda kuziuza Zambia.
Askari wa idara ya wanyamapori mkoani Mwanza Enoki Grayton mwenye umri wa miaka 33 amefariki dunia huku askari wengine wawili wakijeruhiwa baada ya kushambuliwa na chui aliyevamia makazi ya watu katika mtaa wa Iyago, kata ya Mahina, wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza. Kwa mujibu wa taarifa hiyo iliyotolewa Septemba 2, 2025 na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa, amesema tukio hilo limetokea Agosti 29, 2025 majira ya saa 7 mchana.
Ni kwamba siku ya tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka huu, ilikuwa ni majira ya saa 7 za mchana, jeshi la polisi lilipokea taarifa ya kujeruhiwa kwa watu wawili ambao walijeruhiwa na mnyama mkali wa porini, yaani chui. Watu hao ni Juma Marwa Mniko, miaka 10, mwanafunzi wa darasa la kwanza shule ya msingi Mahina, na Mshagi Mkama Msiba, huyu ni mtu mzima na umri wa miaka 45, mkulima na mkazi wa mtaa wa Iyago. Katika tukio hilo lilitokea katika mtaa wa Iyago, kata ya Mahina, wilaya ya Nyamagana, baada ya mnyama huyo kuvamia makazi ya watu. Baada ya kupokea taarifa hizo, jeshi la polisi liliwasiliana na idara ya wanyamapori yaani TAWA, ambao kwa pamoja walifika kwenye eneo la tukio kwa ajili ya kumsaka mnyama huyo ambaye tayari alishajeruhi watu, lakini alikuwa akiendelea kuhatarisha usalama wa watu wengine waliokuwa wakikaa maeneo hayo. Ilipofika, kwa hiyo waliendelea kuweka msako katika eneo hilo. Ilipofika tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya saa 7:30 mchana, askari wa idara ya wanyamapori wakishirikiana na askari wa jeshi la polisi na wananchi waliojitokeza kutoa msaada walifanikiwa kumwona mnyama huyo akiwa amejificha kwenye mapango katika mojawapo ya nyumba zilizoko katika maeneo hayo. Katika jitihada za kumdhibiti mnyama huyo asiweze kuleta madhara, askari hao kutoka idara ya wanyamapori waliweza kufyatua risasi kuelekea pangoni, ndipo chui huyo alitoka na kujeruhi tena watu watatu. Watu hao waliojeruhiwa, wa kwanza anaitwa Enoch Rugaimukamu Rashon, ana umri wa miaka 33. Huyu ni askari wa idara ya wanyamapori na mkazi wa Pasiansi. Huyu alijeruhiwa kichwani, mabegani na mgongoni na chui huyu. Lakini wa pili aliyeshambuliwa kwa kukwaruzwa na huyo chui ni Gerard William Mangu, miaka 39. Huyu ni askari wa jeshi la polisi ambaye anakaa Kisesa. Alijeruhiwa kwenye mkono wa kushoto, upaja pamoja na kiunoni. Alipata majeraha kidogo katika hayo maeneo niliyoyataja. Watatu ni Ramadhani Michael Chola, miaka 35. Huyu ni askari wa idara ya wanyamapori na mkazi wa Nyasaka.
ambaye alijeruhiwa kichwani, mgongoni na mkono wa kushoto. Majeruhi wote hao walikimbizwa katika hospitali ya kanda ya Bugando kwa matibabu, lakini kwa bahati mbaya huyu Enoch Rugaimukamu Grashon, miaka 33, askari wa idara ya wanyamapori na mkazi wa Pasiansi, ambaye alikuwa ameshambuliwa vibaya na mnyama huyo hatari, alifariki dunia wakati anaendelea kupata matibabu. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti kusubiri uchunguzi wa kitaalamu, na majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu na wanaendelea vizuri. Kwa sasa tumeshapata taarifa majeruhi hao wamesharuhusiwa kutoka hospitali na hali zao zinaendelea vizuri. Chui huyo aliweza kudhibitiwa na kuuawa na askari hao jasiri, lakini wakishirikiana na wananchi. Jeshi la polisi kufuatia tukio hilo, tunapenda kutoa tahadhari kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza kuchukua tahadhari za kutosha katika mazingira wanaoishi. Wanapoona wanyama wakali kama hao, basi watoe taarifa kwa mamlaka zinazohusika na udhibiti wa wanyama wakali, au watoe taarifa kwa vyombo vya usalama, lakini pia watoe taarifa kwa viongozi wa serikali katika maeneo hayo ili hatua za haraka za kunusuru wananchi hao ziweze kuchukuliwa.
Imeeleza kuwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa sasa ni mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ameidhinisha mpango wa ujenzi wa barabara ya kutoka Kigongo Mto wa Mbu mpaka Loliondo wilaya ya Ngorongoro yenye urefu wa kilomita 217. Hayo imebainishwa hapo jana na mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa CPA Amos Makalla mara baada ya kupokea ombi kutoka kwa wananchi wa Ngorongoro kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika kata ya Sale.
Swala la barabara limeongelewa hapa, lakini nataka niseme yafuatayo. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inayo nia, wajibu wa kuhakikisha changamoto ya barabara inapata ufumbuzi. Ipo barabara ya Mto wa Mbu Loliondo kilomita 217. Mto wa Mbu Loliondo kilomita 217 inajengwa kwa awamu nne. Awamu ya kwanza ilikuwa Waso Sale kilomita 49, bilioni 87. Imejengwa haijajengwa? Si alikuja makamu wa rais? Awamu ya pili ni Waso Loliondo kilomita 10. Hii nayo imeanza kufanyiwa kazi. Awamu ya tatu ni Mto wa Mbu Engaruka kilomita 50, nayo imegawanywa Mto wa Mbu Selela kilomita 23. Taratibu za kumpata mkandarasi zinakamilika, apatikane mkandarasi aanze kuijenga barabara hii. Awamu nyingine hiyo ya tatu ni Selela Engaruka kilomita 27. Usanifu umeshakamilika na serikali iko tayari kupata mkandarasi. Awamu ya mwisho Engaruka Ngarasero kilomita 24. Usanifu umekamilika na serikali iko katika hatua za kutangaza hii kazi apatikane mkandarasi. Kwa hiyo barabara yote kilomita 217 serikali ya Chama cha Mapinduzi iko tayari kuondosha changamoto hii ya barabara. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo vipande vilivyobaki, kabla sijaja huku nimekutana na meneja wa TANROADS anihakikishie, kanaambia nenda kawaambie mimi na wewe tutakutana, twende kwa katibu mkuu wizara, na mimi nawaahidi nitasukuma jambo hili ili ahadi hii ya Chama cha Mapinduzi iweze kutekelezwa.
Serikali kupitia TANAPA imeanza zoezi la kuhamisha tembo zaidi ya 500 waliovamia wilaya ya Karagwe na Misenyi yapata miaka 18 iliyopita na kuleta madhara kwa baadhi ya wananchi. Akiongea wakati wa uzinduzi wa zoezi la kuhamisha wanyama hao, mkuu wa mkoa wa Kagera Fatuma Mwassa amesema kuwa serikali imedhamiria kuwaondoa wanyama hao na kuwataka wananchi kuwa na imani na serikali yao na kuongeza kuwa kero hiyo inakwenda kuisha.
Kwa sababu imekuwa ni kero ya muda mrefu, wana hasira, wanalalamika, wanazo lawama nyingi kwetu. Sasa tunawathibitishia hawatasumbuliwa tena na tembo. Tembo wanaondoka, wanakwenda zao Burigi Chato na hawatarudi tena huko. Na yale maeneo ya vijiji yale ambavyo vimetajwa tajwa hapa kwamba vilikuwa vikisumbuliwa na tembo, na vingine viko Karagwe kule. Karagwe kuna kijiji hawajalima miaka 3 pia. Kote kule tumeweka utaratibu mzuri ambao tembo hatorudi tena. Kwa hiyo naomba wananchi muwe na imani na serikali, muwe na imani kubwa na wizara yetu ya maliasili, na sasa kero ya tembo Kagera imefikia mwisho wake. Nitumie fursa hii kumpongeza kwa dhati kabisa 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 Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa hatua madhubuti alizochukua kukabiliana na tatizo la tembo. Hapa nimetaja baadhi tu ya hatua kwa sababu nyingine si lazima kuzitaja hapa, lakini amefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha tembo wanaondoka wasiwakaribie wala wasiwadhuru wananchi wa mkoa wa Kagera. Kwa hiyo sisi wana Kagera tunamshukuru sana Daktari Samia kwa kutupa mipango na mikakati na fedha za kuwezesha operesheni hii kufanyika.
Kutatua hili tatizo. Kwa hiyo eneo, kutokana na ule udogo wa eneo na mahitaji hayawezi kuwatosheleza, tukaona suluhisho pekee ni kuwahamisha. Kwa hiyo tukaanza kufanya tathmini ya kwanza ya kuwahamisha. Tulipojua kwamba wanaweza kuhama, tukafanya tathmini ya pili ambayo tulienda sasa kuangalia wingi na aina ya makundi walionayo. Tulifanya mwaka 2024 kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 10. Na tulichobaini ni kwamba kulikuwa na tembo zaidi ya 500. Lakini kitu ambacho ni cha kushangaza katika tabia za tembo, asilimia 39 katika wale tembo 500 ni tembo wadogo. Kwa hiyo kuna uzaano ambao ni mkubwa mno. Kwa hiyo tukaamini kwamba, tukafuatilia pia malisho, tukagundua ule uzaano unaambatana na upatikanaji wa malisho ya kutosha. Lakini ukiangalia sehemu ambayo wanatumia kama malisho ni ndogo. Kwa hiyo eneo peke yake lililokuwa lina support ule uzaano ni mashamba ya miwa. Kwa hiyo mwathirika mkubwa sana pia ni Kagera Sugar. Na kwa sababu wapo watasema hasara wanawapata, lakini sisi tulichobaini ni kwamba wao ni waathirika wakubwa. Na sasa hivi tembo hawa ambao walikuwa wamekuja tu kama mapito wameamua kulowea katika eneo hili. Wao ni tembo walowezi. Kwa historia tuliyopata kwa wananchi, wana takribani miaka 18 katika eneo hili. Miaka 18, kila tembo alikuja mdogo ameshazaa na ana watoto wawili. Kwa hiyo katika tembo hawa kuna tembo ambao hawajui Burigi Chato. Ni wazaliwa wa hapa na wamekulia hapa. Kwa maana hiyo, changamoto kubwa ya kuwahamisha hawa tembo iko katika hili kundi kubwa ambalo ni wazaliwa wa hapa. Waliobaki ambao wanajua njia ni wale tembo wakubwa ambao kimsingi ndio viongozi wa yale makundi.
Katika kijiji changu ambacho kinapatikana kata ya Businde ni kijiji mojawapo ambacho kimeathirika sana na tembo, ambacho kweli baadhi ya wananchi wamepoteza maisha, lakini baadhi ya vitongoji kwenye kijiji changu vimeweza kufutika, ambavyo vitongoji hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vilikuwa ni vya wakulima, lakini baada ya wanyama hawa kuingia katika maeneo hayo, kwa kweli swala zima la kilimo liliweza kuondoka katika maeneo yale. Kwa sababu ilikuwa ni kwamba wanaandaa kilimo, lakini kabla hata ya kuvuna Yale mazao yanafyekwa. Ni kijiji cha Nyakashenyi ambacho kinapatikana kwenye kata ya Businde, wilaya ya Kyerwa.
Mwaka uliopita peke yake tumepoteza hekta 600 ambazo zimeharibiwa na tembo. Katika miezi miwili tu ya June na Julai mwaka huu wameshaharibu hekta 173. Hasara ambayo tumepata ni karibu tani za mua 200,000 ambayo ukikalculate kwa bei ya sukari ama kwa maana ya kiasi cha sukari ni karibu tani 20,000 ambazo kwa haraka haraka ni zaidi ya shilingi bilioni 6. Hii ni hasara kubwa, sio kwa kampuni tu, lakini hata kwa mapato ambayo tulitakiwa tulipe serikalini kama service levy na kodi zingine ambazo tunatakiwa tunawajibika nazo. Zaidi ya hayo, maboma ya mifugo, makazi wanayokaa wafanyakazi pamoja na majirani zetu, hivi vijiji ambavyo wameongea, yanapowapata pia huwa wanatutafuta tuwasaidie.
Na huo ni mwisho wa taarifa ya habari, mtazamaji. Ni kushukuru sana kutenga muda wako wa thamani kutazama taarifa hizi jioni ya leo ya Septemba 3, 2025. Kwa niaba ya wale tulioshiriki kuandaa matangazo haya, ulikuwa na Mipendo Goto, nikutakie jioni iliyokuwa njema. Bye kwa sasa.